Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 22 inasema watu hawa ni watu waliibiwa na kutekwa, wote wamenaswa kwenye mashimo, wametiwa kwenye magereza. Alafu anasema wala hapana mtu asemaye rudisha. Hapana mtu asemaye rudisha. Hiyo ni vita vya kiroho. Watu wametekwa nafsi zao, wametekwa uchumi wao, wametekwa afya zao, wametekwa watoto wao. Nani atawakomboa? Mungu anakuja saa yake anasema, wanangu, fanyeni vita vya kiroho, nitakuwa pamoja na nyinyi. Mungu anapotoa taarifa namna hii na kuambia siangalii nafsi yangu, sijihurumii, nasimama wima, napigana vita, namwambia shetani achilia. Naposema achilia, malaika wanashambulia. Wanaposhambulia nawaambia si tu kuangamiza, warudisha, rudisha mali yangu, rudisha amani, rudisha afya, rudisha utajiri, rudisha biashara yangu, rudisha.